Hit Gangsta.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu kwa Kristo, jambo sana kwa sisi waliokuwa kanisani. Unaposikia Best Voice unakuwa unamsikia ni Kube Drama toka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Unaweza ukavalishwa jezi ila mchezo usiuelewe, mchezo usiuchezee. Siku ya leo live bila chenga ndani ya JC Productions niko na Madame Suavis. Inakuwaje mama?
Poa tu.
Kwema kabisa.
Kwema, uso kama shwari tu.
Kwanza una shine mama.
Asante.
Kidogo tuende na sifa tatu ambazo lazima uzifanye asubuhi ukiamka.
Ya kwanza, kitu cha kwanza naamkaga natawadha na swali, namwomba kwanza Mungu wangu, ndio kitu cha kwanza best kwangu mimi. Ya cha pili naamkaga kuangalia kama kila kitu kiko poa, afu ndo naamka nakaa naomba chai na kunywa. Afu ndo nachukua mambo yangu naondoka. Mimi nawasha gari naenda, ndio cha tatu kwa wengine.
Sawa kabisa live. Kidogo tunaweza kumshia ndani ya JC Productions kwamba siku ya leo mgeni wetu ajua mengi kupitia yeye. Kwanza tuanze na kipengele kimoja ambacho ni cha sanaa. Mama, we umeanza sanaa mwaka gani?
Mimi nimeanza sanaa mwaka 2010. Hilo naona nalijua, au nitakuuliza juu watu wengine. Okay, sawa, nimeanza mwaka 2010. Nikaenda nikawa nafunza vijana kufanya sanaa na nilikuwa kwenye jumbo linaitwa Centre de la Culture, inaitwaje pale wanafanya vitu vya Palais des Arts we. Okay, nikamaliza pale nikahamia Kigobe. Kigobe na pia niliendelea na shughuli ya kufunza vijana sanaa. Nilikuwa vijana Tanzania nilikuwa kiwaleta hapa, wanafundisha sana vijana kama wakina Waizi, wakina Ibrahim, the Brothers, kama mnajua. Na watu ambao nimelea kwenye sanaa yangu ni wengi sana, nimelea kwenye sanaa na nafurahi sana kuona nilichokitaka nilifikia nafasi mwafaka. Sasa hivi wanaonyesha kazi wanafanya, ya ndio furaha yangu mimi.
Mama, kupitia umri wako, hakuna baadhi ya watu ambao unaweza kuwa mko kimo kimoja kisha wanakwambia wewe unaingia kwenye movie ni ku lose time, tunakutupa muda?
Sio hiyo tu, unajua hizo ni katika changamoto zetu tunazozipata sisi. Na kila mtu anakwambia mbona unaharibisha pesa yako, wewe huna kazi na hiyo pesa, una watoto, una family. Lakini watu hawajui kama mimi nilijikubalisha kuongoza watu kwenye njia nzuri, na unapotaka kuongoza mtu ni lazima upitie sanaa tu. Juu kwa sababu mtu anavyoongea sio kama jinsi mtu anavyoonyesha live. Unaona? Unaona ni nani video moja, yani video moja ni bora kuliko maneno milioni moja. Ya unapotaka kumuongoza mtu, hata ukitaka kuonyesha nchi yako, ukitaka kuonyesha wewe ukoje, lazima uonyeshe video. Umeshaona? Kwa hiyo tunaona mingi watu wanafanya. Wanafanya kama muziki, wanafanya kama na mimi kwenye muziki nimo, lakini nimebase sana kwenye movie kwa sababu movie ni kitu ambacho kinaniongozea watu. Na pia kwa kweli niona kama imefika nafasi hapo napotaka mimi.
Mama, hivi unaweza kuniambia ni unapofanya movie huwa unazipeleka wapi? Kwa sababu ni vizuri mtu kufanya biashara kisha mwisho wa siku urudishe kipato chako ambacho umekuwa kama ukikitoa. Hakuna hasara yoyote ambayo unaipata unapotoa movie kisha baadaye usirudishe pesa yako.
Kwa kweli mimi siwezi sema kama kwenye movie nishapata pesa. Hapana. Mimi mission yangu ningali nafanya ni ya kuelekeza vijana wafanye sanaa, ni wakubalishe Warundi wafanye sanaa, wapende sanaa, wajue sanaa ni nini, kwa sababu Warundi sasa hivi mpaka hivi hawajajua sanaa ni nini. Nchi zingine zote zimeanza nyuma yetu, kisha kwa kwenye level ya juu. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Ndio maana kwamba miaka mingi imechukua kwa kufundisha vijana. Kwa sasa hivi wameshaelewa kama kina nyinyi wengine wote tunaona wakina waizi sasa hivi wanapata maisha, wengine wanafanya maisha yao kwenye sanaa na sasa hivi wangekuwa wanafanya sanaa. Lakini mimi mpaka sasa sijafanya nani movie ya kusema eti niuzishe nipate pesa, hapana. Mimi ningali natoa, ningali nalima, nafanya natitia mimea, nafanya nini. Sasa hivi inabidi kama muda wa kuchuma, nafikiri ni muda mwafaka umefika kuchuma.
Mama, umezunguka sana katika nchi tano za East Africa na kuna baadhi ya mambo mengi ya sanaa ambayo umekuwa ukienda kuyatafuta, aidha kuyaulizia ulizia sehemu tofauti. Hivi ni kitu gani ambacho kutana kama hapa Burundi hatuna kwa sasa unakuja ukileta?
Unajua mimi nilipofanya launching ya kampuni yangu mwaka jana tarehe 22 mwezi wa pili, nilialika ma ambassadors mnajua, ma ministers, watu ambao wafanya biashara zao kama Wakila Hospital, ma Best Printer, ma wanani walikuja. Na nilikuwa ndo maana ndo mche nilikuwa natafuta miaka yote ili niweze kuwezesha Warundi wajue kama wanaweza na wajue kama tupo tunafanya kazi, wajue kama vijana wapo wanafanya kazi ili waweze kupata support. Miaka yote unajua hakuna kampuni ambayo ina support movie, hakunaga. Lakini muziki wana support. Sasa nilikuwa nilipiganisha nikaomba Burundi, ma TV za Burundi waweke vitu vya Burundi, watupendeshe culture yetu.
Unaona, tupende culture yetu na sisi tuwapendeshe wa culture. Na mgeni akija hapa akiona culture yetu, aende anaongelea culture yetu. Lakini tumejibase sana kwenye TV, unakutana anaonyesha vitu vya Tanzania, anaonyesha vitu vya Rwanda, vya Uganda, vya wapi, vya Burundi wanaviweka pembeni. Sasa mimi nikawa nauliza sasa, mnataka sisi tupende vya kwetu na watoto tuwapende vya kwetu wakati mnaonyesha vitu vya nje? Lakini nilifurahi sana wakati president alitoa sharti kuwa mwezi wa 5 alitoa sharti akasema Burundi vitu vya 80% waweke vya Burundi, 20% waweke vya nje ya nchi.
Na tangu sharti hiyo iweze kutolewa, kuna utofauti mkubwa ambao umeshauona kuanzia hapo?
Ya, utofauti upo kwa sababu saizi wa vijana wananipigia simu wananiambia mama, saizi tunapigiwa simu kwenye mativi tunaomba sinema zetu. Hiyo ndio ilikuwa napigania haki iwepo na hivi kiko kinaeleweka tu.
Sawa, tunazoelea nchi tofauti, kuna baadhi ya mafestival ambayo yanakuwa yakiandaliwa na kuna baadhi ya festival ambayo umeiandaa, kwa sababu hapa siku za nyuma kuna baadhi ya video ambazo zimetrend sana mtaani na unazungumza kama Warundi walete kazi zao waweze kuzifanya kazi. Kidogo sasa tuingie katika hiyo festival, inahusu nini ama umelenga kitu gani mpaka ufanye hivyo?
Nilichokilenga, nilipata fikra wakati nilipotoka hapa, nilikwambia mwezi wa pili nimeweza kufanya hiyo nini launching yangu, nilikwenda Tanzania, niliongea na Watanzania fulani kama wakina Isingo Mtambalike, wakina Dude, wakina Jebi. Nikatoka hapo nikaitwa kwenye Mashariki Festival Rwanda, nikakutana na maproducer mbalimbali kutoka Sweden, Canada, wapi na South Africa, Senegal, nchi zote zilikuwepo pale. Na wakati nilipokwenda kuna kijana wangu anaitwa Guy Xavier, alikuwa anatumika na nilikuwa pamoja kwenye kampuni yangu. Guy alivyojua mambo nilikuwa nafanya, akaniambia mama, ninaomba uje hapa Rwanda, maproducer ni wengi, ili uweze kuongea hicho kitu kisiendi kikaishia hapo hapo, naomba. Nikamwambia haina shida. Alivyoongea na watu wa kule, akamwambia mama ni mtu wa maana sana, muite. Wakanifanya invitation, nikaenda direct kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Nilivyoongea na kila mtu ananiambia mama, hicho kitu tunafanya ni kizuri sana, sisi tuna shida kufanya, lakini tulikosa tutaanzia wapi? Nikatoka hapo, nikaenda Kongo. Kongo nilionana na ma president wa federation ya movie, nilionana na watu wa maproducer wenye movie, wenye makampuni zao za movie. Alafu nikatoka hapo nikaenda Uganda. Uganda nimekutana na maproducer makubwa makubwa. Nikatoka hapo nikaenda Kenya. Nilipofika Kenya pia waliniambia mama, vitu tunafanya vizuri, lakini tulikuwa tunapendelea kitu kimoja. Kwa kuonyesha kama sisi tunakubali hii kazi unafanya. Sisi tulikuwa tunataka kila nchi ya East Africa ichukue siku moja kwa mwezi, tuchukue sinema zote za East Africa tu tunazi project. Kama ni Kenya tuna project, kama ni Uganda mna project, Burundi, fasi yote kila mwezi tuchukue siku moja moja. Nikamwambia hiyo ni kazi nzuri sana. Wakaniambia sasa inabidi hivi unataka muungano wa East Africa, fanya conference Burundi tuje tuongelee hicho kitu. Lakini mimi nikawa nimetembelea nchi hizo nikakutana kuna maproducer wengi wanawake. Na mimi pia ni mwanamke, nitasupporteje wanawake? Nikasema Burundi midhani ni jibezi sana kwa wanawake, kwa sababu sana wanawake ndio wenye wanajua tatizo za watu, wenye ndio wanaongoza, wanawake ndio wenye waongozi. Umeshaona? Na kwenye mpaka mwanamke haongozi watu hapawezi pakaeleweka, yani mwanaume peke mnajua. Nikasema basi hii conference haiwezi katuchukua pesa nyingi za bure za conference. Hata nifanye festival ya wanawake wa East Africa walete masema zao Burundi, ziwe judge hapa Burundi, alafu nikachukua wa West Africa ndio waje kujaji hizo sinema za Burundi zenye zitakuwa zimekuja Burundi.
Mama, wewe ni mwanamama, kupitia project kubwa hiyo ambayo uko nayo, hakuna baadhi ya viongozi tofauti unaweza kuwa ukiwaambia project zako wanachukulia kama dharau kwa maana wewe ni mwanamama?
Unajua, kwa kweli sijawahi kukutana na hiyo changamoto kuwa nikimwambia mtu kazi ninayofanya eti achukulie poa, hapana.
Na kupitia hivyo vyote, hakuna baadhi ya kampuni fulani ambazo zinakuwa kama zinakusupport kwa njia ya pesa, kusema kama tunafanya hivi na wewe tunakuwekea mchango fulani, aliyakuwa mwisho wa siku unaweza kuendelea mbele zaidi?
Ya mwaka jana nilipewa support na Interpetrol, Best Printer, Ami, nikapata support kwa City Hill Hotel, Nonara na zinginezo. Sasa kwa muda huyu nimetembelea Toyota, nimeenda Savonor, pia Savonor ni support mwaka jana. Nimetembelea Kira Hospital, mahoteli makubwa makubwa kama City Hill, Berere, Nonara na Royal Palace. Lakini City Hill walisha ripoti sawa, Bele walisha ripoti sawa, Nonara walisha ripoti sawa. Fasi zingine ambao wamenikubalia sijawafuata ili niwaambie majibu yangu. Lakini ningependa kumshukuru kwanza president, baba wa nchi, alinisupport. Alinipa audience kwenye ofisi yake, tukaongelea hichi kitu, akaona kiko sawa na yeye alisapoti support yake. Na ni mkono wake wa kwanza ambao uliingia kwenye hii support. Na mimi kama baraka niko nazo na nitaweza kufanya kitu.
Sawa mama, kwa maana wewe ni director, mtunzi, writer, kila kitu na cameraman, nadhani upande mzima kabisa na unaweza kushughulikia. Hivi kusema uangalie kama hii movie iko poa, aidha imekaa kisawa, ni mambo mangapi ambayo unaangalia kusema useme hii movie iko poa?
Unajua mambo ya kwanza unaangalia sound, juu kama movie ipo haina sound haiwezi haina kwa ikieleweki. Pili unaangalia costume, Sawa. Alafu unaangalia watu wokoje kwenye movie. Kujua unaweza ukachukua movie kama ni movie ambayo ni mtu unaona kama anataka kuwa mtu wa ofisi, kama afanye mtu wa ofisi haiwezi kafaa. Maana kuna vitu vingi vyenye wewe wenyewe unajua tunatizamaga, inafaa sinema ionekane kama iko sawa. Hata inzi kwenye movie ni kali sana. Ukichukua kwenye video ukaitia kwenye inzi au katika kisurida, hapo unakuwa umemaliza kesi.
Sawa mama, tuingie tena upande, turudi tena nyuma upande wa festival yako imejipangaje sasa? Kwa maana kuna miongoni mwa waigizaji wengi wanataka kujua festival ya mama imejipangaje, Suavis ameandaa nini mwaka huu? Kwa maana kila mtu anasema hakuna kazi ya yule mama inakuwa mbovu. Nadhani festival kama yako inakuwa sio mbovu kabisa.
Unajua vile tumeshaanza sasa, inabidi tu walishasema wanakuja wako Wanyarwanda, wakina Papa Sava, wakina Antoinette, Mama Gentil walichezaga kama ni Ntare Ingore. Pako Waganda walichezaga The Neighbors na movie yao ya kwanza itoka ya kwanza Amerika, nasema za Afrika watakuja na wenyewe. Nafikiri na niko na nani, nilipigiwa simu na nani NTV ya Tanzania na Citizen ya Kenya kama na wenyewe wanataka kuja kukava hichi kitu. Tunasubiri na pako CEO wa commissioner nani ya movie ni Kenya, na yeye alikuwa ali request kuja. Na unasikia kama patakuja majaji kutoka Senegal, Cameroon, Sierra Leone, South Africa, Botswana na Angola. Kwa hivyo tunatarajia kama watafika, tufanye hicho kitu kwa sababu ifo wanawake wajue kama sisi tunaweza na Warundi wajue kama tunaweza, ili waweze kusupport watu vijana wangu.
Sawa, kimoja ni kwamba mama, tunahitaji neno tatu tu ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakuangalia na kusikiliza kwa muda huu.
Mimi kwa watu wananiangalia, ningependa wajue kama sanaa sio kama jinsi wanavyofikiria wao. Hapana. Sanaa ni kitu muhimu sana kwenye nchi. Umeona? Sanaa ni kama unataka kupromoti lugha ya Kirundi, kama unataka kupromoti nchi, watu wajue nchi, kama unataka kupromoti kitu chochote kile kinapitia kwenye sanaa. Sanaa ni kitu kikubwa sana, usikichukulie poa. Ya, na ningependa vijana wafanye kazi, wafanye kazi, wafanye vingi vizuri. Ile tabia ya napeleka vitu kwenye ma TV, masizi zao zinatupiwa kwenye nini nani kwenye pubere, ile kazi imeshakuisha. Mungu alisaidia, nilifight na niliwezeshwa. Kwa hiyo na mingi tutafanya ikiwa watafanya na roho moja na kujua makesho ni pazuri.
Ni kitu gani ambacho unakiandaa wewe kama wewe kipya kabisa mbele ya macho ya watazamaji?
Mbele ya macho ya watazamaji.
Mbele ya macho ya watazamaji.
Mbele ya macho ya watazamaji baba, unajua nimeandaa ku project sinema moja na hiyo Irondo ni sinema ambayo inakuja kushtua sana. Manake basi kwenye Irondo kiko. Yeah.
Ni mambo gani ambayo yako kwenye Irondo kwa zingine movie haziwezi kupatikana kabisa?
Irondo unajua kuna traffic uuzaji uzishaji wa watoto na wanawake, sawa, ambapo tulitaka kuonyesha gisi CIA ya Burundi, polisi ya Burundi inatumika, iko makini sana. Yeah.
Mama, tukijaribu kuangalia Irondo ni Kirundi cha mabano vile. Unaweza ukatufunulia kidogo tuweze kujua nini maana ya Irondo kwa lugha ya Kiswahili?
Irondo ni ulinzi. Irondo ni ulinzi, ni kama vile mlinzi ambaye analinda nyumba au watu wakitaka kulindia nchi yao wanalala macho, hawalali, hawasinzie, wanalala wanachunga.
Unaona vipi kama Irondo iko kwako unaichukulia kama itakuwa poa kisha itakapotoka watu wanaichukulia kama ni ya kawaida tu, hata haitishi?
Unajua atakayechukulia poa ni yule tu, ni yule ambaye mwenye hapendi vizuri, hapendi production za Burundi, hapendi movie za Burundi. So kwa hao waweze kanitisha, wapo tunawatakuwepo tu miaka yote.
Ndugu mtazamaji, ni kipindi kipendacho JC News, tuko na mama Madame Suavis live kabisa ndani ya JC Production, mtangazaji wenu Kube Drama. Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production. Kidogo tunaweza kumuuliza mama swali kama moja, ila ina vipengele visaba vya mwisho. Mama, wewe ni mwigizaji na wewe ni director.
Yeah. Yeah.
Niambie 7 elements ambayo inamfanya msanii kuwa bora.
We mtoto. We mtoto. Nitaku
Behind camera ni Connects. Asante kwa umeshafinya button nyekundu hapo na alama subscribe. Goodbye.